Basi mpenzi mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ningependa kukualika na kukaribisha katika kipindi cha neno la Mungu. Kipindi hiki kinaitwa Neno la Huduma la Leo. Naye kuletea neno hili na Reverend Barasa Wanyonyi, mchungaji wa kanisa ya Reformed Churches of East Africa kule Bungoma, na ninafurahi kuwa katika vyombo hii ili tukaweze kusemesana neno la Mungu. Huduma huu tutaendelea, Bwana akitujalia, kila Jumatano tutakuwa pamoja na wewe tukikuletea neno la Mungu, na ninatumai ya kwamba tutabarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa utukufu, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetujalia leo hii afya tukawa wazima, ninakushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu umetupatia rehema zako, umetupatia nafasi ya kuweza kusemesana na watoto wako katika TV hii ya Eternal Word Television Network mjini Eldoret, ya kwamba Bwana akaweze kukunenea mahali popote ulipo, mahali popote unavyonisikiliza. Ninakuombea ya kwamba Roho wa Bwana ataweza kuwa pamoja na wewe na Mungu atashughulikia mahitaji yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Basi mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, leo hii kuna neno ambalo tutakalolisoma katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni 14, kifungu chake ni 16 hadi 24. Niruhusu nikaweze kusoma neno la Mungu alafu tukaweze kuendelea. Luka 14 kifungu cha 16 hadi 24. Biblia inasema, akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe chozi tano, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo haya yote. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa masikini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoyaagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani, mipakani, ukawasurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. 24 mwisho, maana nawaambieni ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu. Basi mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu, habari hii ni mfano wa Yesu mwana wa Mungu ambaye anatoa kwa mtu mmoja aliyeweza kuandaa karamu. Na karamu hii alikuwa na viwango vya kualika wale ambao wanakuja kusherehekea pamoja naye. Lakini jambo la kustaajabisha, mazingira na muda na wakati ambao yeye na wale ambao wa nyumba yake waliokuwa wanafanya maandalizi walipikwa na butwaa, kwa sababu wakati maandalizi ilivyokuwa imekamilika, akaweza kuchukua muda wa kutuma mchakazi wake akaweze kwenda kuwakumbusha ya kwamba muda wa chakula na vyote ambavyo alikuwa ameandaa kwa sababu ya karamu umeshatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme namna gani?
Ujumbe huu unatufundisha mambo kadha wa kadha katika maisha yetu kama wanadamu, na Bwana ana lengo na somo kwa ajili ya huduma ya neno la leo, ili nikaweze kukutia moyo. Pengine mtu wa Mungu, wewe haujaweza kualikwa, ama siku moja umealikwa na pengine haukuenda, ama pengine ulienda, na wakati ambako pengine haukuenda, unaweza kuona ya kwamba yule aliyekualika anafunjika moyo, anakufa moyo, ni kama anapoteza matumaini na wewe. Ni sawasawa na huyu yule tajiri ambaye tumemsoma katika Luka 14, 16 mpaka 24. Kuna mambo machache yanayojitokeza. Neno la Kigiriki ambalo linaitwa anakazo, maana yake ni kushurutisha, kulazimisha, kusukuma ama kutumia nguvu fulani kuhakikisha ya kwamba kitu ama jambo fulani limeweza kutendeka. Mtu wa Mungu ambaye unayenisikiliza wakati huu unavyofuatilia kipindi, nataka niseme ya kwamba mara nyingi katika maisha yetu kuna hali, kuna watu, kuna vitu mbalimbali vinaweza kukusukuma ili ukaweze kuyatimiza malengo fulani. Huyu mtu wakati alifanya makaribisho na hakuna mtu aliyekuja. Imagine, fikiria tu mtu wa Mungu kuhusiana na jambo hili. Amealika marafiki zake. Rafiki mmoja anakuja na sababu, anasema amenunua shamba. Na ninajua ya kwamba chakula cha jioni huandaliwa saa 1 saa 2 ya usiku. Ninashangaa huyu ndugu ambaye amenunua shamba anaenda kuliangalia usiku. Usiku utaonaje mpaka? Usiku utaonaje shamba? Ninaona sababu ya huyu ndugu wa shamba haikukuwa na umuhimu wowote. Alikuwa anatafuta sababu ya kuhepa karamu ya rafiki yake. Angalia mwingine ambaye anasema alikuwa ameoa, na hiyo ndiyo ilikuwa fursa nzuri ya kumchukua mpenzi wake waende wakaweze kupurutika pamoja katika karamu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya wao. Lakini yeye kwa sababu ya kuoa anasema ya kwamba hataweza kuweza kuhudhuria hafla hiyo. Ni jambo ambalo linafurahisha na kutamausha. Na mwingine anasema ya kwamba amenunua ng'ombe. Na vile vile nilivyosema, kama yule wa shamba kununua, huwezi na kabla hulipie shamba, kabla uweze kununua shamba, mambo utakayoyafanya ni matatu. La kwanza, utaenda uangalie shamba mahali lilipo, kama iko barabara, kama iko shule, kama iko maji. Alafu jambo la pili utakalolifanya kwa shamba ndio lipie, utafanya search. Na ukimaliza kufanya search, basi utalipia. Lakini huyu anatoa sababu ya kwamba usiku anaenda kuliangalia na kulipia shamba. Ninashangaa, wewe mwenyewe unaweza kujichashia, lakini nitatoa maana ya mambo haya baadaye. Mtu wa Mungu, katika jina la Yesu, huyu wa pili vile vile inashangaza, maana yeye ameoa ndio, ana mke ambaye wamependana ndio, lakini jambo fursa ya kuwa na kumchukua mpenzi wake nje, ingekuwa hii ndiyo ingekuwa fursa na tunuku kubwa ya yeye kumpeleka yule mkeo ambaye wameoana kuenda pia kumtambulisha kwa marafiki zake, lakini yeye vile vile alikwepa. Kwa hivyo kuna mambo ambayo nataka nikaweze kunena juu ya mambo haya. Mambo haya katika maisha ya kawaida, katika maisha ya hapa duniani, tunaona ya kwamba marafiki wanaweza kuangusha mwito wako ambao umewapatia. Lakini Mungu anavyotupatia mwaliko hawezi kutuangusha kamwe. Kwa hivyo wewe mahali ulipo, ninajua ya kwamba kuna watu wengi wameinua matumaini yako, wamekupatia labda mambo ambayo unaona ya kwamba yatatimilika katika maisha yako, lakini hatimaye mwisho wa mambo yote, pengine mtu amekuahidi, pengine mtu anasema nitafanya hivi, pengine mtu atasema ya kwamba nitatenda hili na hili, lakini wakati unavyowatia unaona anatoa sababu. Hata wewe unavyokaa na kuangalia unasema huyu ndugu angesema tu mapema, maana sababu anayotoa si ya muhimu. Na sisi vile vile katika maisha haya tunavyotembea katika kumjua Bwana, tunavyotembea kulisoma neno la Mungu, wakati mwingine tumechukua mwaliko wa Bwana Yesu katika si uzito vile, Mara nyingi shughuli zetu zimetupepa, mara nyingi kazi zetu zimetupepa, na tunamwambia Bwana Mungu ya kwamba unajua Mungu, mimi nimefungua biashara juzi, kwa hivyo Jumapili sitaenda kanisani. Mimi nimefanya hii, sitafanya hii. Tunaanza kutoa sababu ambazo hazina msingi wowote, na ndivyo tunalipata hilo neno ana kazo. Ndio huyu tajiri anaamka anasema, basi anaambia mtumwa wake, toka uende njia kuu, toka uende vichochoroni, leta wale ambao hawakuwa katika mawazo yetu. Vile vile na sisi, Bwana Mungu alikuwa ametenga jamii ya Israeli, familia ya Yakobo, kuwa ndilo taifa takatifu atakalotimiliza ujumbe wake katika mataifa yote. Lakini wana wa Israeli walivyokataa mwito wa Bwana, na ndivyo sisi wa Yunani, sisi watu wa mataifa tukaweze kupokea hata mwaliko huu. Hatungekuwa tunastahili, wewe haungestahili, mimi singestahili, lakini ashukuriwe Bwana, wakati watu hawa wa Israeli walivyokataa mwito, basi tunaona viwete, vipofu, vilema wanasurutishwa, wanalazimishwa ili wakaichashe nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka niseme nini wakati huu? Na ndivyo tunavyoendelea, mtu wa Mungu, ninajua ya kwamba Bwana Yesu alikuja ili kwanza akaweze kufunua sura ya baba yake. Yesu alikuja katika ulimwengu huu akatutambulishe baba yake anakaa namna gani, tabia ya baba yake ni gani, utu wa baba yake ni ani, asili ya baba yake ni gani. Na alivyokuja watu wengi bado tunakataa, bado hatuoni, bado hatuwezi kuridhishwa na kukubali ya kwamba Bwana Yesu ametufunulia baba yake kwetu. Na alivyotufunulia baba, tunaona ya kwamba baba ambaye Yesu alitufunulia ana tabia ya upendo, ana tabia ya kujali, ana tabia ya kupeana, ana tabia ya kutuliwaza. Yaani Mungu wetu ana upendo mkubwa na yeye ni mpeanaji kwa kila hitaji. Huyu baba ambaye anatupatia mwaliko, huyu baba ambaye ametuandalia karamu, tunaona ya kwamba ana tabia ya kutupenda, na alitupenda na hata kabla sisi hatuchakuwa na mawazo yoyote ya kuona ya kwamba tunaweza kupendwa, lakini yeye alitupenda, alitupatia nafasi ya kuitwa wana wake. Na ndivyo neno la Mungu likasema katika Yohana 1:12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Jamani msikilizaji mpendwa, ninakutolea mwaliko huu wa karamu itakayokuja baadaye ambayo Bwana Yesu alienda kutuandalia, na akasema ya kwamba mahali atakapokuwa nasi tuwepo. Ndugu, ninataka nikutie moyo. Dada, ninataka nikutie moyo. Ndiyo, katika macho ya wanadamu unaweza kuwa unaonekana ni hafifu, unakaa ni kama kiwete, unakaa ni kama kipofu. Mwaliko wa Bwana Yesu umekufikia. Ndiyo, watu hawacha kudhamini, hata wakichanga, hata wakipanga tu harambee ndogo, hakuna jina lako litapitia mahali, lakini wewe ni mtu wa dhamana mbele za Mungu. Na ndivyo Bwana alimtoa Bwana Yesu akaweze kuja ili akaweze kutufanya na kutupatia nafasi ya kufanyika wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo ya kwamba huyu Mungu anayepeana, ananyeshea mvua watu wote, hana upakuzi. Huyo ndio Mungu ambaye ninakutangazia, huyo ndio Bwana anayetuandalia karamu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua pengine umelemewa. Huyu Mungu ambaye Yesu alikuja kutufunulia, yeye anaitwa Jehova Rafa, maana yake ni Mungu atuponyaye. Wewe ambaye pengine uko hospitalini na unatizama runinga hii, kuna Jehova Rafa anakunyoshea mkono wako, wewe unapokea uponyaji na Bwana anakurejeshelea afya yako. Wewe ambaye uko chini kifedha, ninajua ya kwamba huyu ambaye Bwana tunaye aliyetufunuliwa na Bwana Yesu anapeana, akasema dhahabu Dhahabu na mali yote iliyo milimani ni yake. Kwa hivyo ninakutia moyo, umasikini usikufinyilie, maana kuna Mungu anayeinua. Ndivyo akasema katika Isaya 45 kifungu cha 3 ya kwamba ataweza kutupatia utajiri wa sirini na rasilimali zilizofichwa mahali pasiri, ili tukaweze kutambua ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninakutia moyo ya kwamba usitoe sababu ya kwamba hauna chochote na ndivyo hauhitaji kupokea mwito wa Kristo. Wakati huu unavyotazama runinga huu, kuna Mungu anayepeana, kuna Mungu anayetujali, kuna Mungu anayetupenda na kutukumbatia. Hata kama marafiki wamekutenga, marafiki wamekusukuma mbali, kuna Mungu anayekusukuma karibu, na anasema kwa neno lake ya kwamba tunavyomsongea naye atakusongea. Kwa hivyo tusongee Bwana, tusiwe na sababu zile ambazo hawa watu walitoa ya kwamba amenunua shamba. Ni mjinga na mpumbavu peke yake, na ni mchawi ambaye yeye kazi yake huenda katika sehemu usiku. Unaona, huwezi enda shamba usiku saa 2 saa 3, maana ninajua kuna kiza, maana ninajua hakuna kitu utafanya, maana ninajua hakuna lolote utakalofanya. Unaepa tu, usitoe sababu kuhusiana na kazi ya Mungu. Wewe itikia, maana Bwana ameweza kutupatia mwaliko, na ukikataa utafika mahali utalazimishwa na hali mpaka utamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno lingine ambalo linalojitokeza ambalo ni neno la Kiyunani pia la Kigiriki, linasema biaso. Biaso ni yani lazima, hata kama kumefungana, hata kama njia hakuna, utalazimisha. Kuna wengine wanaitwanga ndovu, ni kwa sababu kama ameamua kufanya jambo fulani lazima litafanyika. Huyu tajiri alikuwa ameazimia la kwamba katika nyumba yake kutajaa watu, na ndivyo neno biaso linajitokelezea linalomaanisha ya kwamba you force your way in, yani unalazimisha njia yako mpaka ufikie malengo, mpaka ufikie mpangilio yako, uone ya kwamba inatimilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakutia moyo, usijione kama wewe ni dhaifu, umepewa nguvu. Maana neno la Bwana katika Wafilipi 4:13 Biblia inasema namna gani? Ya kwamba tutaweza mambo yote katika Kristo anayetutia nguvu. Wewe ninakuona ni mwenye nguvu, wewe ninakuona unaweza pita, wewe sukuma. Ndio ninajua ya kwamba umepanga biashara yako, lakini nafifia. Sukuma ndugu, ninaona ya kwamba shamba umelima, lakini matokeo yake inakuwa tuni. Force your way in, lazimisha, sukuma mbele, maana baraka zako ziko karibu. Usikufe moyo, mtu wa Mungu, maana unayo yanayohitaji kusukuma, maana unayo Yesu, maana unayo nguvu za Bwana, maana una watakatifu wanakuombea, una watakatifu wanasimama pamoja nawe. Haleluya! Bwana Yesu akubariki sana, maana ukisukuma utafika mwisho wa vizuizi vyote. Najua hakuna mtu aliyefaulu katika maisha ambaye aliamka tu na kusaliwa na kufaulu. Kuna vita ambavyo wamepikana, lakini najua kuna Mungu anayetupikania vita, anayetuondolea vizuizi. Hata kama nini itakuwa mbele, yeye atasema neno moja tu. Tazama alivyofika kwenye kaburi la huyu mtu rafiki yake anaitwa Lazaro, aliamuru tutoeni jiwe ambalo lililokuwa kisuizi. Wakati jiwe liliondolewa, na akaweza kulia kwa sauti kuu, kasema Lazaro toka nje, na Lazaro aliweza kuinuliwa, na hakuinuliwa kama ako na uhuru, alitoka kaburini kama bata amefungwa nguo za kaburini. Na vile vile Yesu tena anaamuru, anasema kwa neno moja tu, mfungueni. Kwa hivyo wewe ambaye unaenda kuenda kwako kunasuiliwa, unaona ya kwamba kuenda kwako hakuendeki, ninataka nikutie moyo, ninataka niseme namna gani? Yesu anatuma neno litakaloondoa vizuizi, viwe vizuizi vya kila namna. Kuna neno la Mungu ambalo Bwana amelitoa. Kwa hivyo neno hili biaso ya kusukuma njia yako ndani, na tunaonanga watu wa siasa, watu wanavyo singira mwanasiasa fulani, na kama mtu amekusudia kumwona mwanasiasa, utaona anasukumana nao mpaka afike na akaweze kuona kutimiliza malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua pengine umefika mahali hata kufikiria hauwazi, kufikiria hauoni, Kuona ya kwamba wengine wanasema sina mbele, sina nyumba. Unayo mbele, maana Yesu ndiye nuru yetu, ndiye nuru inayoangaza kwa njia yetu. Kwa hivyo unayo mbele. Fungua macho yako mteule, fungua macho yako mtoto wa Bwana, maana ninaona njia yako ni vizuizi tu kidogo, ni vizuizi tu kidogo. Lazimisha, sukuma. That's why Biblia inavyosema ya kwamba tangia siku ya Yohana Mbatizaji mpaka wa sasa ufalme wa Mungu ni wa wenye nguvu, wa wenye nguvu watauteka kwa nguvu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, baraka haikuji kwa sahani, baraka haikuji tu, lakini inakuja kwa sababu ya persistent, kwa sababu ya msukumo wako. Kwa hivyo sukuma ndugu. Tunaona ya kwamba mama akiwa kwenye beta, na wamama ninawapenda sana, wanatumianga neno hili sukuma. Hii mama sukuma, sukuma, hata kama hana pumzi ya kusukuma, lakini akisikia sauti ya hawa wanawake wengine wanaomsaidia atasukuma, na hatimaye mtoto atatoka. Iliyokuwa kilio inakeuka kicheko. Wewe ambaye unaona kwenda kwako kumezuiliwa, sukuma ndugu, sukuma kijana, masomo yako haiendeki, sukuma. Unaenda wanakufukuza, kaa siku moja rudi, maana watakuona na waseme wacha tu huyu akae darasani. Wewe sukuma njia yako na utimize malengo yako. Sukuma yale ambayo unayoona ya kwamba unataka kuyakamata. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba piaso ni neno linayokuwa kama oili, kama mafuta. Usikufe moyo, usirudi nyuma, endelea mbele. Hata Musa alivyotoka na wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, wakafika kwenye bahari ya Shamu, mbele bahari, nyuma wa Misri wanakuja, lakini Mungu anaambia Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba waendelee kuenda mbele. Haimaanishi Mungu hakuona ya kwamba bahari iko mbele, haimaanishi ya kwamba Mungu alisahau ya kwamba kuna bahari, lakini Mungu alijua ya kwamba alitaka watu wake wainue macho yao, kuwaondoe macho yao kutoka kwa bahari ya Shamu na wamtazamie yeye, na yeye atafungua mlango mahala ambako hakuna mlango. Vile vile huyu tajiri alisema tu, sanyeni masikini, sanyeni vipofu, sanyeni vilema. Yeye lengo lake nyumba yake ijae, lakini lengo lako wewe mtu wa Mungu ambaye unafanya biashara, pengine umeweka hapo na wateja haukuji, usifunge hilo tuka, endelea kufungua hata watu wakusemange, wewe fungua hilo tuka, maana baraka yako inakuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninakutia moyo kwa neno la huduma ya leo ya kwamba sukuma mbele, usikufe moyo. Neno la tatu ambalo pengine tunaweza limejitokelezea katika mafungu ambayo tumesoma pia ni neno la Kigiriki, la Kiyunani, linasema anaideia. Anaideia inamaanisha ya kwamba to be shameless. To be shameless. Kwa hivyo watu wengi wakati mwingine wanaaibika kwa sababu ya hali fulani. Watu wengine wanaaibika kwa sababu walizaliwa mahali fulani. Usiaibike. Na ndivyo Paulo anasemaje katika Warumi 1:16, anasema namna gani? Sitaibikia injili ya Kristo. Sitaibikia kukua kwenye uwepo wa Bwana. Sitaaibika kusema ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Watu wengi wanafika mahali, mpendwa, wanakuwa na aibu. Wewe usiaibike. Hata huyu tajiri mwanzoni alikuwa na aibu ya kualika viwete, ya kualika vipofu, ya kualika masikini, lakini wakati hali ililazimisha, aliambia watumishi wake, enendeni vichochoroni, enendeni njia, kusanyeni wote mlete. Alifika mahali akaona udhamana katika watu hawa. Mtu wa Mungu, ninataka, sijui ni nani ambayo Bwana amenituma nikaweze kumtabiria ya kwamba leo hii unaposukuma hali unaposukuma kwenda kwako, unapoendeleza, usipokata tamaa, Bwana anasema unainuliwa. Usiaibike hata kama unauza sabuni mbili kwa siku, usiaibike kazi yako. Hata kanisa la kwenu liko na watu watatu, usiaibike kwenda hapo. Hata kama nyumba ya kwenu inafuja maji, hata kama mapati ingine imeng'oka, usiaibikie. Endelea kumtumainia Bwana, maana ninajua ya kwamba yeye aliyesema ya kwamba nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari hakutanganya. Yesu yuko pamoja nasi.
Ewe mpendwa, ninajua ninavyokuja kumalizia, nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo ya kwamba hali yako lazima utaweza kujikaza, utajilazimisha, utasukuma njia yako katika mambo yote. Ninajua muda wetu unafika kikomo, na ninataka nikaweze kuomba na mtu ili ukaweze kukutana na muujiza wako, kukutana na neno ambalo Bwana amekuahidia. Usiaibike. Hata kama unanitazama, nyosha tu mkono wako ama ukuze mahala ambako unahisi ya kwamba, ama chukua wazo ambalo unataka Bwana akutendee. Ninavyoomba pamoja na wewe, ninaamini ya kwamba Bwana anaenda kukutendea. Bwana akubariki. Basi na tukaweze kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante ni kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji huyu ambaye Bwana umetuunganisha katika kipindi hii ya neno la huduma ya siku ya leo. Ndilo huduma ambalo Bwana umetia ndani ya moyo wangu. Nimenena neno lako Baba. Kuna watu wako ambao Bwana wameinua macho yao wamekutazamia. Ninaomba Baba wa mbinguni katika jina la Yesu ya kwamba wakati huu kutana na hitaji la huyu mama, kutana na hitaji la huyu ndugu, kutana na hitaji la huyu kijana. Bwana, jionyeshe katika maisha yao, wachilia ubaba wako juu ya maisha yao, uwapende Bwana, uwajali, upeane wala ambao hawana mbele wanavyosema ya kwamba hawaoni njia ya kutoka. Bwana, wewe ni njia. Ninatangaza na kutabiri ya kwamba asubuhi wao imefika Bwana, na wewe unashika mkono na wewe unawaponya. Yule ambaye ni mgonjwa Baba, ninatangaza uponyaji sasa katika jina la Yesu. Wewe shetani, ondoa vikanja vyako, ondoa mikono yako juu ya mwili wa huyu mama, juu ya mwili wa huyu ndugu, juu ya huyu mwili wa huyu mzee. Muajilie sasa katika jina la Yesu. Ninakulazimisha kulingana na neno lako katika Ayubu 20:15. Umemeza baraka zetu utasitapika, umemeza bahati zetu utatapika, umemeza afya yetu utatapika, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Yule ambaye amekuletea neno si mwingine ni mchungaji Barasa Wanyonyi kutoka katika kanisa la Reformed Churches of East Africa kule mjini Bungoma. Bwana akutende mema, na ukitaka kunipata utanipata kwa namba hii ili tukaweze kuongea zaidi: 0729991584, 0729991548. Bwana wa amani akawabariki. Amen.